Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amenusa harufu mbaya ya rushwa katika mchakato wa ujenzi wa stendi mpya ya mabasi Moshi ya Ngangamfumuni. Jafo amesema Moshi ni miongoni mwa maeneo ambayo ukanjanja unataka utumike katika swala zima la manunuzi na kwamba wamepata taarifa kuwa kuna wajanja wengi wanawahonga watu fedha kuharibu mchakato wa ujenzi huo ambao umekamilika. Akizungumza katika stendi kuu ya mabasi mjini Moshi, Jafo amesema kuna baadhi ya watu wameshakula fedha za watu wakiaminishwa kwamba ukandarasi japokuwa wamekosa.
Ukanjanja unataka utumike katika swala zima la manunuzi. Tumepata taarifa kuna wajanja wengi wanawahonga watu fedha kuharibu huo mchakato ambao mmekamilika. Kuna baadhi ya watu wameshakula fedha za watu wakiaminishwa kwamba watapata hiyo kandarasi hapa, japokuwa wamekosa. Kwa hiyo mstahiki meya, kuna harufu mbaya ya rushwa, na ndio maana nitaka kujua hii stendi inaanza lini. Huo mchakato ambao nyewe mmesema mmekamilika kwa nani mmekamilisha, lakini kuna watu wanapita kwa watu wengine kwenda kushawishi, ikiwezekana mchakato huo mtu mwingine apewe, sio huyo ambao mimi amepita kwa manunuzi. Maana yake nini? Inawezekana hilo likitokea, jambo la kwanza tutakuja kunyang'anya zote fedha zote za Moshi katika zile shilingi bilioni 7 ambazo serikali tutasema hizi zote zitoke ziende maeneo mengine. Kwa hiyo kwa vile mmesema nyewe wenyewe mmejiridhisha mkandarasi ameshapatikana, imani yangu hiyo kazi itaanza Januari hii. Na tunataka hiyo kazi, sijajua time frame ni ngapi, ni muda gani mmeweka, lakini hiyo kazi ikamilike ndani ya muda ambao umekubaliwa katika mkataba. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, ili mimi nimelinusa kwamba kuonekana Moshi kuna watu wengine nasikia wanaitana mpaka Arusha huko, wanaenda mahotelini, wana bargain, na inawezekana kuna watu wameshakula wengine fedha za watu wakiwaahidi kwamba hiyo kazi watapata wao, yule aliyopewa alofanya aloshinda hatopata hiyo kazi kwa sababu wana nguvu ya fedha, watatumia rushwa kubadilisha mchakato wa manunuzi. Kwa hiyo hili inawezekana meya ulikuwa ulifahamu. Sasa mimi nakufahamika jambo hili liko katika manispaa yako ya Moshi.
Aidha, Waziri Jafo ameeleza kutoridhishwa na namna ya mchakato wa ujenzi wa stendi hiyo unavyokwenda na kueleza kuwa umechelewa licha kwamba tayari serikali ishatoa fedha.
Kiufupi, sijaridhika kabisa kwa stendi hii ya kwenu mpaka sasa haijaanza. Mstahiki Meya, lazima nizungumze ukweli, na ndio maana nimeanzia hapa, sijaridhika kabisa. Na kumbukeni wenzenu wa Mbezi Luis juzi tulitaka tuwanyang'anye fedha shilingi bilioni 50.9. Na ndio maana nimekuja hapa kwa sababu tumetoa fedha kwa lengo kubwa, fedha hizi ziende zikatekeleze miradi. Lakini naomba niwaambie hapa sijaridhika kabisa.
Akizungumza mstahiki meya wa manispaa ya Moshi Raymond Mboya, mbali na kumshukuru waziri kwa taarifa aliyowapa, ameeleza kuwa kila kitu kiko sawa na watasaini mkataba Januari 2019.
Na wewe taarifa uliotupa, lakini kila kitu kiko sawa na tuna saini mkataba Januari. Ombi moja, serikali imetupa bilioni 7, lakini tunanyongeza kwa sababu total amount ya ile stendi ni almost bilioni 27 na mchakato ulikuwa umeshaanza. Sasa hivi kitakachotuchelewesha ni kupata kibali kutoka hazina. Tunaomba waziri wa TAMISEMI mtusaidie kibali tupate ili kuweza kupata hizo fedha nyingine kutoka TIB, kwa sababu mchakato ulikamilika, lakini hazina ndo anaweza akatuchelewesha. Ila kwa Januari kama tulivyosema, tunaanza ujenzi kwa sababu tayari tuna fedha ambazo serikali imetupa. Ndio ombi hilo mheshimiwa.